Maafisa wa Urusi katika eneo wanalodhibiti la kusini mwa Ukraine wanasema milipuko mikubwa iliyosababishwa na shambulio la roketi la Ukraine usiku wa kuamkia leo limesababisha idadi kubwa ya vifo vya raia. Ukraine inasema shambulizi hilo liliharibu ghala la silaha za Urusi katika mji wa Nova Kakhovka. Awali nimezungumza na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na hapa anaanza kuelezea Ukraine imefanikisha vipi shambulizi hilo.
Kweli kuwa hiyo taarifa imetolewa na mamlaka ya ndani kabisa ya Ukraini, japokuwa imekanushwa upande wa pili wa Urusi. Kwenye shirika la habari la TASS limezungumza vingine, lakini picha za satelaiti zimeonyesha kweli kulikuwa kuna shambulio hilo ambalo limefanya uharibifu mkubwa kwenye ghala ya silaha hiyo. Kilichoweza kufanikisha hiyo ni mfumo mpya wa anga ambao Ukraini amepewa na Marekani, mfumo wa HIMARS, mfumo ambao umewachukua muda mrefu wa askari wa Ukraini kwenda kufanyia training nje, na tayari mpaka sasa hiyo mifumo ya HIMARS imefungwa mifumo 9 tayari iko ndani ya ardhi ya Ukraine kwa hivi sasa. Ni mifumo ambayo inalenga shabaha kiuhakika, kwa sababu ukiangalia shambulizi hili limerushwa rocket umbali wa kilomita kama 55 na imepiga kwenye target.
Tuseme hii ni mbinu mpya ya wanajeshi wa Urusi na Ukraine kugonga maeneo ya hifadhi za zana za kivita.
Mbinu nzuri, unawahi kummalizia adui yako silaha, manake ukizishambulia zile silaha unamnyima nguvu ya kurudi upande wa pili. Lakini awali Urusi alikuwa akifanya hivyo sana, kwa sababu alikuwa ana mashine za uhakika, mifumo ya S-400 ilikuwa ina uwezo wa kufika pale anapotaka, lakini sasa Ukraine alikuwa hana kitu kama hiki, na hivi sasa amekipata. Sasa na yeye anaanza sasa kufanya yale alikuwa akiyafanya Urusi, licha ya kuwa Marekani ameahidi kumwongeza tena mifumo mingine ya aina hiyo minne, lakini Ulaya pia wenzake wa magharibi wanataka kumwongeza aina 9 tena ya mifumo hiyo ya HIMARS, lakini bado haitoshi.
Unaona, msaada wa silaha pekee za kivita inatosha kuliko kupewa msaada mwingine ikiwemo wanajeshi na kadhalika?
Wanajeshi kutoka nje ni vigumu kuingia, japo wa kujitolea wamekuwa wakiingia. Hiki kinachoonekana hivi sasa kuona kuwa Urusi upande wa mashariki ameingia sana, kuna kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu kuwa askari wengi wa Ukraine wenye ujuzi na vita waliondolewa kwenye mstari wa mbele wa vita wakapelekwa nchi za Poland kwenda kupata mafunzo kwa ajili ya silaha hizi za magharibi. Sasa maanake nini? Kuwa askari shupavu wengi waliondolewa kwenye nafasi zao, wakaachwa askari wa kawaida ambao walikuwa na mbinu dhaifu na silaha dhaifu, na ndio maana Urusi alikuwa akienda kwa spidi sana. Sasa askari wanahitaji wiki nyingi kutoka nje, kwa sababu hizi silaha za magharibi zinahitaji mazoezi ya muda mrefu, wapewe mafunzo. Kama umeona Uingereza imeshachukua watu 10,000 kutoka ardhi ya Ukraine ambao wako tayari kupigania nchi yao. Wa Ukraine wengi walikuwa wako tayari kupigania nchi yao, lakini hawana ujuzi, hawana chochote. Kwa hiyo wamepelekwa nje wengi kuchukua mafunzo. Pale watapoanza kurejea, ndio tutashuhudia vita ambayo inaweza ikawa ndefu zaidi kuliko hivi sasa tunavyofikiria.
Kuna wasiwasi kwamba kwa hali ilivyofikia Ukraine hivi sasa itachukua muda na fedha nyingi kurejesha uhai wake kama ilivyokuwa hapo awali. Unazungumziaje hayo?
Hilo liko wazi kabisa. Hata taarifa ya Benki ya Dunia ilionyesha kuwa uchumi wa Ukraine kwa mwaka huu utaporomoka kwa asilimia 45.
Ni Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa amekimbia nchi kwa kutumia ndege ya jeshi kufuatia maandamano ya raia yanayoendelea kupinga utawala wake kwa kile kinachoelezwa kwamba uchumi wa taifa hilo umeanguka. BBC imepata taarifa kwamba rais huyo mwenye umri wa miaka 73 alifika katika mji wa Maldives kusini magharibi mwa Sri Lanka majira ya alasiri. Leonard Mobali na maelezo zaidi.
Kukimbia nchi kwa Rais Rajapaksa kunaonyesha dalili za kumalizika kwa utawala wa kifamilia ambao umedumu katika taifa hilo la Sri Lanka kwa miongo kadhaa sasa. Kabla ya kutoroka kwake, amekuwa mafichoni kufuatia umati mkubwa kuvamia makazi yake hapo siku ya Jumamosi. Mara baada ya maandamano ya raia kupamba moto awali, rais huyo alikaririwa akisema kwamba atajiuzuru leo siku ya Jumatano Julai 13, lakini hali imekuwa tofauti. Kaka yake na rais huyu Gotabaya, ambaye pia amewahi kuwa waziri wa fedha wa zamani wa taifa hilo, ametoroka nchini humo, huku baadhi ya vyanzo vikiambia BBC kwamba ameelekea nchini Marekani. Habari za kudaiwa kutoroka kwa Rais Gotabaya zimezusha nderemo na vifijo kwa furaha katika viunga maarufu vya maandamano yanayoendelea vya Galle Face Green, kitovu cha maandamano katika mji mkuu Colombo. Raia wa Sri Lanka kwa miezi kadhaa sasa wamekuwa na vuguvugu dhidi ya serikali ya rais huyo, wakidai kwamba imesababisha hali mbaya ya kiuchumi na maisha yao ambayo wamekuwa wakikabiliwa na kukatika katika kwa umeme, ukosefu wa mafuta, chakula pamoja na dawa.
Taarifa yake Leonard Mobali.
Mbele msikilizaji, tahadhari ya kiafya imetolewa kote barani Ulaya ambako kunashuhudia juma moja la joto kali. Ureno tayari inakabiliwa na ukame ambao haujawahi kushuhudiwa ambao unahatarisha misitu ya nchi hiyo. Idara ya hali ya hewa ya Hispania imesema msimu wa jua kali pamoja na joto kali kutoka Afrika Kaskazini vimechangia ongezeko la joto hadi nyuzi joto 43. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Dr. Mwidimi Ndosi aliyeko chuo kikuu cha Bristol nchini Uingereza, ambaye anaanza kwa kunieleza kwa namna gani hali hiyo imeathiri shughuli zake.
Kumekuwa na wimbi la joto. Huwa mi joto likija huwa napenda kwa sababu mazingira yangu niliyokulia ni Afrika Mashariki, kwa hiyo kukiwa na joto huwa napenda, lakini joto linapozidi, ambayo ndio tunaita wimbi la joto, wakati joto limezidi kwa muda wa mfululizo kama siku 3 na zaidi, hapo inakuwa ndio inaleta shida kidogo, na inafanya unabadilisha jinsi unavyofanya kazi. Kwa kweli mimi nina bahati kwa sababu kazi zangu ni ofisini au naweza kufanyia nyumbani, kwa hiyo naweza nikakaa ndani ambapo kuna hali nzuri ya baridi ambayo hakuna jua kali, alafu nikatoka tu nje kile kipindi ambacho ninakwenda juani. Napenda mimi kukimbia asubuhi, nitakimbia kilomita zangu 5 na kurudi, nitaoga. Kama niko ndani nyumbani nitafanya kazi kama kawaida.
Ulaya mchana unakuwa mrefu kuliko usiku, labda haya yanamaanisha maisha yanabadilika kivipi kwa wakazi wengi?
Hii watu wamezoea mchana kuwa mrefu kuliko usiku wakati huu wa kipindi cha kiangazi. Hiyo haina shida sana. Shida ni inakuja pale ambapo inaambatana na hali zaidi ya joto, joto zaidi, kwa mfano joto ambalo hawajalizoea, basi hapo ndio inakuwa inaleta shida kidogo. Kwa watu wengi wakinywa maji ya kawaida huwa hamna shida, lakini inaathiri watu wengine. Kwa hapa Uingereza tu kila mwaka kuna zaidi ya watu 2,000 ambao wanakufa kwa ajili ya hali ya joto kuwa juu zaidi.
Tunasikia pia kwamba tahadhari zimetolewa hasa kiafya na kutokana na athari zinazoweza kupatikana kwenye joto lililopitiliza, watu wanafaa kuchukua hatua gani kuepukana na madhara?
Kitu hasa kuzingatia, kuna watu ambao wako kwenye hali hatarishi zaidi ya watu wengine. Watu wazima kama mimi ambaye ni kijana ambaye nina akili timamu, ninajua ninachokifanya, ninajua cha kufanya, kukaa kwenye kivuli, kunywa maji zaidi, kujikinga na jua kali, hamna shida. Lakini kuna wazee hasa ambao wana miaka zaidi ya 75 au watu ambao wanaishi peke yao katika zile nursing homes, au kuna watu wenye magonjwa sugu pamoja na sukari, magonjwa ya moyo na nini, au watoto wachanga sana ambao hawawezi kufanya chochote kujikinga na ile upotevu wa maji, au walevi wa dawa. Watu hawa ni watu ambao katika hali hatarishi kupata athari za wimbi la joto au athari za joto. Naam.
Pengine kinyume na hapo, yapi ni madhara ya kiafya yatokanayo na joto lililopitiliza?
Ni kitu kinaitwa upotevu wa maji mwilini au dehydration kwa Kiingereza, ambayo inaweza ikapeleka, na kuna vitu vingine inaitwa kama heat stroke, yani watu ambao wamepigwa na joto kabisa likawadhuru kabisa. Sasa upungufu wa maji mwilini, hiyo ni kwa kawaida mtu ambaye kama mimi na wewe ambao tuna afya, huwa kawaida unapata unahisi kiu, kwa hiyo utakunywa maji. Lakini kuna watu ambao ni wazee, labda wana ugonjwa wa kusahau, kwa hiyo hawawezi kujua kwamba wanahisi kiu, kwa hiyo au wanaweza kasahau. Kwa hiyo watu kama hao wanakuwa katika hali hatarishi.
Ni Dr. Mwidimi Ndosi aliyeko chuo kikuu cha Bristol nchini Uingereza, kama nilivyozungumza naye hapo awali. Na sasa tunaelekea viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Shukrani Martha Saranga asubuhi ya leo. Mengi tunayo, lakini tuanze kuwajuza kuhusiana na taarifa ambazo zinahusu mchezo wa riadha kimataifa. Zaidi ni kwamba nchini Kenya, mwanariadha ambaye bingwa wa Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala ni miongoni mwa wanariadha sita ambao bado hawajaweza kufanikisha ama kukamilisha taratibu za kuweza kupata ruhusa kuweza kusafiri kwenda kushiriki mbio za dunia ambazo zitaanza Julai 15 mjini Oregon. Timu ya wanariadha kwa upande wa Kenya ilipangiwa kusafiri kwa makundi tofauti kuanzia siku ya Jumatatu pamoja na jana Jumanne. Kundi la kwanza la watu 23 ambalo lilijumuisha wanariadha 19 lilisafiri Jumatatu usiku, lakini wakati huo huo wizara ya michezo pale nchini Kenya imeahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mwanatenesi Angela Okutoyi kuelekea kwenye kampeni zake za shindano la US Open mwezi wa 9 mwaka huu. Na kwenye soka, timu nne za Afrika ambazo zitatakiwa kufuzu katika fainali za kombe la dunia kwa wanawake 2023 zitajulikana leo Jumatano na kesho Alhamisi kupitia michuano ya mataifa ya Afrika kwa timu za wanawake kwa maana WAFCON. Michuano hii inafanyika pale nchini Morocco, inaongeza maradufu zaidi kuweza kuwa na ushindani wa kufuzu kwa fainali za mwaka ujao nchini Australia na New Zealand. Michuano mkali upo kwa timu za Botswana, Cameroon, Morocco, Nigeria, Senegal, Afrika Kusini, Tunisia na Zambia. Hata hivyo, kocha wa timu ya taifa ya Morocco Kwa upande wa wanawake, Reynald Pedros amesema kwamba ana matumaini makubwa ya kuwa mabingwa kutoka bara la Afrika. Lakini kwa kuhitimisha katika tetesi tu ni kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Raheem Sterling amesafiri kwenda kujiunga na kikosi cha Chelsea huko Los Angeles, Marekani, kabla ya kukamilisha uhamisho wake kutoka katika timu ya Manchester City. Hayo tu asubuhi ya leo katika dondoo za kimichezo.
Shukran Shadrack.